Halo. Mabobi. Bwana. Kumbe. Ah. Yaani hapa kipindi kwanza nilikuwa sijakumbuka kabisa kama shule zishafunguliwa. Kwa hapo ndio nataka shilingi ngapi? We mama. Vitu kama sasa kama uliniambia unatakiwa unikumbushe, kichwa kina mambo mengi mama yangu, mjini pazito. Sasa hivi 680,000 mimi naipata wapi mama? Haya poa, ngoja basi niangalie. Ngoja niangalie itakavyokuwa. Joka. Nakwaje kaka?
Kama kaa blaza.
Kama kaa.
Ile sana.
Gudi kabisa. Kwema.
Kwema kabisa ndugu.
Wapi kaka?
Ah, nenda juu hapo kidogo kuchakato eh.
Harakati. Dai bana. Sasa ndugu yangu,
Niambie.
sijui nisemeje, lakini bwana ndugu yangu haina namna, si wanaume. Na mwanaume unapopata changamoto ndo ukomavu unaongezeka.
Ah, kabisa.
Na mwanaume unatakiwa uongee na wanaume wenzio. Unajua wanaume wana lugha ambao wakizungumza wanaelewana.
Ah, lazima tuelewane.
Mwanaume ndio mtu pekee ambaye hawezi kumwacha mwanaume mwenzie anafedheheka akiwa analiona hilo jambo. Hata akiwa chizi lazima atatafuta namna tu ya kumstiri.
Ah, si lazima tubebane ndugu yangu.
Yani wanaume ndio tulivyo. Ndugu yangu, nisikuongope. Mimi nina changamoto sio kubwa, lakini kwa jinsi ilivyonikuta kubwa. Mimi wangu niko na shida na 200,000. Nina shida na 200,000, lakini 200,000 yenyewe sio kusema labda itakaa muda mrefu. Yani sio kwamba itakaa muda mrefu. Ndani ya kipindi hiki hiki tu inarudi. Kipindi hiki hiki tu inarudi.
Ah, okay.
Siku mbili tatu, yani unajua mishe zetu zile tukikutana bu baba jambo limepatikana.
Ah, kabisa kabisa. Sasa hapo ndugu yangu, kwa 200,000 siku ya leo niko vibaya. Yaani siku kama ya leo hii siko poa sana kifedha. Hapo labda kwenye Jumatatu, Jumanne au Jumatano. Yaani kwa siku kama ya leo hii, yaani ndo naenda kuhangaikia pesa kule, sijajua kama chochote nitakachokipata, sidhani ni shilingi ngapi. Ila kwa siku ya leo sina hiyo hela. Kwa hiyo kati ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano naweza nikaipata hiyo ndugu yangu nikakusoma.
Inawezekana ukaipata.
Wewe mwenyewe si unaelewa mimi mishe zangu za kuingia hivi hivi hivi. Kwa hapo wewe nivumilie tu. Mimi nitasuluhisha hilo swala, nitakuzingatia hela yoyote. Wewe ndugu yangu bwana, siwezi kukutupa wala nini.
Haina noma.
Basi sawa, mimi acha nielekee mishe hivi. Tutasomana basi hata mida.
Haina noma.
Ah, pamoja sana bla.
Haya. Hapa na kwaje? Unaweza ukampigia simu asipokee.
Nini na nini
Bwana smart wa kusmatika.
kaka Nanga,
Shem shem. Kama kawa.
vipi ndugu yangu?
Wewe.
Wema.
Naona naingia na wenyewe mnatoka.
Ah, hapa tulikuwa tunatoka hapa, kuna sehemu tunaingia kwa dada yake huyu, tunaenda kumcheki chapo afu tunageuka.
Tuongee pamoja sasa.
Eh?
Tuongee pamoja. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Ya sasa sikuongopea. Hapa mimi nimekaa nimewaza kabisa mpaka nikasema nitakupigia simu, lakini mambo yakawa mengi. Umeona mambo yakawa mengi hapa. Mimi nina changamoto. Mimi leo nina shida na 200,000. Yaani changamoto yangu kubwa, lakini nikipata 200,000 naweza kusolve kwanza.
200,000 leo
Leo yani hivi tunavyoongea Jumamosi ndio nina shida na 200,000. Kikweli. Yaani kubwa, ila nikipata 200,000 na solve.
muda huu au?
Ndio maana nimekuja hapa
Hiyo shida ni kubwa.
sana.
Yaani sana.
Kweli bwana Nanga wewe, yaani una shida gani? Yaani kuwa mwazi. Wewe kuwa mwazi. Mimi mwanao naambie wewe una shida gani yani? Maana tunaweza tukaisolve bila hata kutumia mambo mengine ya hela nini.
Yaani mimi hapo umeona? Ukweli kabisa nimepigiwa simu hapo. Kumbe madogo anafungua shule Jumatatu.
Ndio.
Ehe, kwa kuna hela muhula wa mwisho sijalipa na huu muhula wa kwanza. Kwa hawezi kuanza mpaka ilipo yote. Kwa nikipeleka 200,000 nakuwa nimelipa muhula wa kwanza. Umeona eh? Kwa Jumatatu anaweza kaingia darasani kipindi natafuta ya muhula unaofuata.
Tatizo lako wewe Nanga, yani huwagi serious kweli tena. Yaani unakuaga mtu fulani na masiala mengi.
Yaani hapo ndo serious naongea hivyo. Alvin anaweza asiingie shule Jumatatu.
Ah.
Yaani ndo ukweli.
Mimi status zako sinaziona bwana ndugu yangu.
Eh?
Mimi sioni status zako. Wewe kuwa serious. Au unafikiri mimi sijui leo siku gani? Eh?
Leo Jumamosi.
Sasa ndio maana nakwambia wewe kuwa serious. Kwa FM jo.
Mambo ya kiume hayo.
Yaani umesikia?
Eh.
Mimi leo ratiba yenyewe kama ikiwepo tutajua tunafanyaje, kwa sababu tunaenda kwa dada yake huyu I think mpaka mida fulani ya mchana hivi tutageuka. Tukigeuka tukiseto mambo fresh, ndio jioni tunaweza kujua kama tunatoka au vipi.
Yaani umesikia issue sio hiyo. Yaani issue sio ya kutoka. Yaani hiyo ni changamoto hiyo ninayo kweli, yaani hiyo changamoto lili. Yaani changamoto yenyewe kabisa.
Kwani baby tunaweza tukatoka leo? Maana unajua mwanangu huyu mtu wa vyombo huyu.
Sijajua, sina hakika sana.
Hilo swala sio la pombe je? Yaani hilo swala sio la pombe yani.
Leo weekend Nanga.
Ah, sikia, tufanye hivi. Twende afu tukirudi sisi tutamjulisha.
Au vipi?
Eh.
Basi wewe sisi tutakujulisha kama tutatoka, tunakupigia simu tukutane kule kule.
Yaani ndio maana kuelekeza mimi swala sio la pombe. Yaani swala la serious kabisa, issue ya shule ya dogo. Shule.
Au wewe unataka kwenda sehemu gani? Ujue labda unataka kwenda peke yako, labda kinyeme au uone.
Wewe je, usielewa ndio hicho. Hiyo issue ya shule yani dogo mwanangu mimi Alvinio shule. Unasikia? Yaani issue shule ada. Mulo pesa sijalipa. Umeona? Ndio natakiwa nilipe muhula hapa ambayo anatakiwa akianza ndio mimi napeleka hela. Sasa ukianza kusema hivyo unakuwa unazikua. Hiyo issue ya shule serious.
Serious Nanga, serious.
Mimi ndo nakupanga, bibi mkubwa anataka nipigie simu.
Leo.
Bibi mkubwa
Alafu kwani niliona bango sijui wapi kuna Kigoma sijui wapi kiwanja chake huyo.
Pale wapi sijui unapaita pale, sijui mwisho wa lami.
Maeneo yale ndio maana naambia awe serious. Sisi bwana Nanga serious. Sisi tunaenda hivi.
Si hatuchelewi.
Leo tunaweza tukatoka. Tutakujulisha, tutakupigia tu simu.
Shem, si hatuchelewi. Tukuje tu tunakushtua.
Haya.
Afu baby, kuna ile nusu imebakia kama watu tunachua sana pita mpe pita na anzi.
Au tukupe leo uanze naye. Kuna mzinga umebaki
Haya.
Umebaki nusu.
kidogo.
Haina noma, haina noma.
Basi wewe sisi tutakushtua mwanangu.
Ashem, bye.
Haya shemu.
Baadaye tutawahi.
Haya.
Mambo ya vigoma na nini?
Haya.
Si ngoja tuingie hivi mwanangu. Bwana anapenda pombe wewe.
Sasa mtu akiwa na shida kweli, nyinyi mnaongelea mambo ya pombe.
Umesikia? Cha kufanya hapa wewe ni kwenda tu pale, kutaja jina langu kwa sababu mimi Alwata ni pale. Kila kitu kinaenda sawa. Kila kitu kinaenda sawa. Pale ukitaja tu jina langu mimi maarufu pale.
Anko, mimi sitaki pombe, mimi nina shida kabisa yani mimi nina shida na hiyo hela, sio ya issue ya pombe.
Sikia. Mimi najua wewe siwezi kukupa hela weekend hii. Siwezi kukupa hela mimi. Wewe kama unataka kila kitu unachokitaka wewe nenda pale. Taja jina langu. Wanakusikiliza.
Mimi nina shida, yani nisikilize, mimi shida yangu sio ya pombe. Shida yangu mimi ada, yani nipate hela nikalipe ada mwanangu, sio pombe.
Wewe nanga wewe mimi nikupe hela weekend rafiki yangu wewe hamna bwana. Wewe sikia, mimi ni kama nilivyokuambia. Kama hiyo haiwezekani basi poa, lakini mimi ninachokwambia wewe nenda pale, taja jina langu, wanakusikiliza na kila kitu unachokitaka unapewa.
Haya.
Lakini sio kukupa keshi hivi.
Sawa.
Mimi nakujua bwana wewe.
Sawa.
Unaona nichukulia mimi mtoto bwana nanga.
Yaisha.
Wewe nenda pale. Sawa, kila kitu kinakuwa sawa. Wewe kwa sababu mimi nishatengeneza jina pale muda mrefu, nafahamika kitambo. Umeona? Kwa hiyo ukitumia jina langu, wanakusikiliza.
Lakini kama hiyo itakuwa ngumu, itashindikana, poa. Wewe nikupe hela weekend rafiki yangu, wewe mimi sikujui. Jinga.